Unajua unapoamua kumsaidia mtu, usimsaidie mtu ili ukamsimanga.
Unasaidia nani? Umemsaidia nani?
Wewe play your part.
Kwa hiyo hatutaki hiyo kauli yako kusema mimi nasaidiaga watu, hatutaki hiyo kauli, sio nzuri.
Ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz.
Natoa pole.
Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu huwezi ukafika mbali hata siku moja.
PTV Tanzania, Mungu awabariki. PTV Tanzania, Mungu awabariki.
Mtazamaji wa PTV Tanzania, leo tumekutana na yule producer ambaye aliandaa ngoma ya mrembo Zuchu. Ngoma inakwenda kwa jina la Sukari, na bila shaka unafahamu kwamba Sukari ya Zuchu ni ngoma ambayo imefanya vizuri sana na mashabiki wengi sana wa mrembo Zuchu wamempongeza kwa kiasi kikubwa sana. Tuko na producer ambaye ameiandaa hiyo ngoma ya Sukari. Kijana, mambo vipi?
Kama kawa fresh.
Shwari. Mzee baba, kijana mdogo sana lakini mzee umetulambisha sukari.
Kama kawa fresh.
Hongera sana.
Asante mama.
Tufahamu kwanza jina lako mzee.
Mimi naitwa Troni. Ya, Troni.
Kwenye kazi hii ya producer una muda gani?
Na miaka 3 sasa hivi.
Miaka 3 unafanya kazi ya producer.
Ya.
Uko chini ya producer nani hapa Bongo?
Estukizi.
Uko chini ya S2Kizzy.
Ya.
Bwana, idea ya kutengeneza hii ngoma ya Sukari aliandaa nani?
Idea ilikuja, alinipigia simu Zuchu, alitaka tutengeneze mziki wa vibe. Kwa akaniambia Troni, yeye naomba basi tufanye kitu fulani ambacho kinaweza kika sound hivi watu wakapenda. Nitakupa idea, nitaimba kitu fulani, utajaribu kupiga chords. Kwa alinipigia simu, kaniimbia, mimi nikapiga chords, nikamrushia, akaja studio, tukaanza ku create kitu. Yeah.
Wewe Zuchu alikupigia simu kabla ya S2Kizzy kuwepo ofisini?
No, ujue pale ofisini pale tuko tofauti tofauti. Zuchu alinitafuta mimi akumtafuta Estukizi. Kwa alinipigia mimi simu, alitaka tufanye mziki fulani ambao utakuwa design hii. Kwa hiyo alivyonipigia simu, alikuja studio, akataka tutengeneze design hii. Kwa hiyo tuli create mimi na Zuchu idea.
Kwa idea ya Sukari mlicreate wewe na Zuchu.
Mimi na Zuchu. Yeah.
Ukamshirikisha producer wako mkubwa S2Kizzy.
Estukizi alikuja kusikiza mwishoni na labda tumemaliza, kwa sababu Estukizi ni mtu ambaye nikifanya mimi nyimbo anakuja kusikiliza mwisho pale kwamba bana hiki kimekaa hivi, kimekaa hivi, kimekaa hivi. Kwa hiyo Estukizi anakuja kukagua kazi zangu endapo nimezifanya, kuja kuzikagua, kama hazijakaa sawa ataniambia. Kwa hiyo ni mkaguzi wangu. Yeah.
Ndio bosi wako tuseme.
Yeah, bosi wangu.
Nyimbo ya Sukari ya Zuchu ndio ngoma yako ya kwanza kabisa kutengeneza kutoka kwa wasanii wetu wa Tanzania.
Sio ngoma ya kwanza.
Ngoma yako ya kwanza ulifanya msanii gani?
Nyimbo yangu ya kwanza nilifanya Vanessa Moyo, ile Moyo unanikosea, mimi niliproduce nishikane Estukizi, lakini pia nikafanya ngoma nyingine zimetoka toka, siwezi kuzitaja zote, lakini ngoma ambayo imekuja kunipeleka imenifanya watu waniamini ni pia nyimbo ya Zuchu na Joy Boy. Nobody ile ndio nimeanza kufanya ile. Kwa hiyo ile ndio nyimbo yangu ya kwanza ambayo imenipeleka na watu kuanza kunitambua.
Sukari ndio imekutambulisha wewe ni kwamba wewe ndio producer ambaye umeandaa Sukari.
Yeah.
Comment zikoje?
Comment nyingi sana nimepata tofauti tofauti. Nimepigiwa simu na watu wengi wanataka kufanya kazi na mimi, watu wengi wamenipa pongezi. Kwa hiyo niseme kwamba nawashukuru sana watu ambao wameanza kusikia muziki wangu mpaka sasa hivi, wananikubali, wananiamini. Yeah.
Ilikuwa kwaje mpaka S2Kizzy akakufahamu?
Estukizi mimi nilikuwa napenda sana Estukizi, nilichukuaga namba kwa rafiki yangu mmoja. Nilikuwa napenda sana kupiga beats namrushia. Kwa hiyo mimi nilikuwa nikipiga beats namrushia, nikipiga beats namrushia. Kwa hiyo alikuwa akifungua anasikiliza. Kwa hiyo Estukizi alivyosikia beats zangu kama alipenda, aliniita akaniambia njoo mdogo wangu basi tutakaa hapa tutashirikiana 1 2 3 4 5. Kwa hiyo ilikuwa ikitokea kazi tunasaidizana, ikitokea hiki kimekaa hivi tunaekeleza fresh. Kwa mazoea alianza hivyo. Nilianza kumtumia beats kaniamini. Yeah.
Producer wa Mbeya mnabebana. Wewe ni wa Mbeya?
Yeah, mimi wa Mbeya. Lakini mimi nimeishi Mbeya lakini Sumbawanga ndio kwetu nilipozaliwa.
Tumeona
Yeah.
sababu S2Kizzy ni wa Mbeya, Director Kenny ni wa Mbeya.
Kweli.
Mna tabia ya kubebana nyinyi.
Hamna bana, sio nabebana. Kazi tu mtu kapenda kwa sababu na kitu fulani kama kunichukua. Kwa hiyo sio kama tunabebana. Hamna. Wapo wengi madogo wengi wanafanya vizuri, wanamtafuta Estukizi. Lakini ni kila mtu tuna bahati yake na kila mtu tu na jinsi anavyofanya kitu chake. Yeah.
Umefanya ngoma ya Sukari ya Zuchu. Labda kuna kitu gani ambacho una mpango wa kukiandaa siku za karibu?
Kuna project nyingi nimefanya hazijatoka, kwa watu wakae mkao wa kula. Kuna collab nimefanya Kuna muziki mingi nimefanya na siwezi kuwataja wasanii wengi. Kwa muda ukifika zikiachiwa watasikia. Kwa watu wasichoke, wakae mkao kula, ngoma zinakuja.
Changamoto za kuandaa hii ngoma ya Sukari ya Zuchu zilikuwa changamoto za aina gani? Kwa sababu Zuchu ni mtoto wa kike ujue.
Changamoto zipo, kila kitu kina changamoto zake. Changamoto nyingi nimezipata. Nilikuwa na kwanza Zuchu alikuwa anapenda sana, alikuwa anapenda kitu yeye anachokitaka yeye kiwe hivi. Mimi nilikuwa naona kikaa hivi itakuwa tofauti. Kwa hiyo sasa kwa sababu Zuchu ni msanii mkubwa, kumwambia sometimes inakuwa naona kama haifai. Kwa hiyo kuna changamoto nyingi imezitokeza, lakini ndio hivyo, tumeelewana, tumesikilizana, tumepata kitu kizuri. Yeah.
Changamoto zipi labda?
Sipo nyingi, nyingi sana zitajiki. Unajua kwenye muziki kuna changamoto nyingi.
Na ilikuwa
Kama okay data, mimi nilipoteza data ya Sukari. Kumbe data nilisahau jina nilivyosave beats. Nikahangaika sana, alikuwa anataka kumaliza nyimbo yake. Ikabidi sasa hapo nimwambie bwana kesho njoo tujue tunafanyaje. Kwa hiyo nilikuwa namdanganya danganya mradi asichukie, kwa sababu nilikuwa nimepoteza ile nini data ile nyimbo, lakini nikaja nikaipata. Kuna vitu vingi vingine havielezeki, changamoto ni nyingi tu, ila tu tunajaribu kuziona nazo sawa hivyo. Yeah.
wewe tangia muda mrefu ulikuwa na chat na Zuchu, kwa sababu mpaka alikupigia simu muandae ngoma ya Sukari.
Zuchu alianza kuniamini kwenye nyimbo ya kwanza ya Nobody. Pale ndo alipoanza kuniamini kwamba mimi nina kitu. Kwa hiyo tangu pale alianza kuniomba sana kama na beats na nini namtumia. Kwa kiufupi mimi ni kama producer wake, ananiamini muda wote ule. Yeah.
Wewe ni kama producer wa Zuchu.
Sio producer wa Zuchu tu, mimi producer wa watu wote, lakini pia yule ni msanii wangu na kikumtumia beats. Unaona? Kwa hiyo wasanii wote ambao wananicheki mimi na haki ya kuwatumia beats. Yeah. Sema tu tumezoeana. Unajua ukishazoeana na mtu inakuwa rahisi sana vitu vingi kushirikiana. Yeah.
Sawa sawa. Kazi ya producer inakuwa na changamoto nyingi sana. Changamoto ipi ambayo unakumbana nayo hata pale, hasa pale unapokuwa unafanya kazi na wasanii wa kike?
Sometimes kufanya kazi na mastaa hawaamini maproducer wadogo. Ujue mastaa wanapokuwa wanafanya, mfano kama ndo kasema msanii mkubwa amefanya kazi na msanii mkubwa amefanya kazi na producer mkubwa, kufanya na msanii mdogo ni ngumu sana. Kwa hiyo sisi hiyo inakuwa kidogo inatuumiza sana, kwa hiyo tunakuwa tuaminiki. Lakini utapomfanyia kitu kizuri utaaminika na utaendelea kufanya naye kitu kizuri. Kwa hiyo kuna hiyo, kuna kupoteza data. Sometimes tunapiga biti, umemaliza kazi, lile faili halifunguki, limeliwa. Kwa hiyo unajikuta kama vitu unabidi uanze upya. Kwa hiyo kuna vitu vingi, changamoto ni nyingi sana.
Neno lako la mwisho kwa Zuchu ambaye umemtengenezea ngoma ya Sukari.
Mimi namshukuru sana Zuchu, nashukuru sana management nzima ya Wasafi. Pia kuna vitu vingi vinakuja, watu wakawa mkao kula, sio sukari tu. Kuna project nyingi tumefanya, kwa watu watarajia kupata vitu vizuri. Yeah.
Hivi Zuchu alitegemea kwamba kweli ngoma itatoka kali kiasi hiki?
Ujue tulivyomaliza ile nyimbo, kiufupi Zuchu akifanya kitu anajiamini, anaamini. Kwa hiyo alipofanya ile nyimbo aliamini kwamba hii nyimbo, aliniambia mdogo wangu hii nyimbo itakuwa hit. Na mimi pia kila anayemsikilizisha alikuwa anasema hii nyimbo ni kali. Kwa hiyo tuliamini nyimbo na nyimbo kweli imehit. Yeah.
Diamond amekutafuta akakupa pongezi yoyote?
Yeah. Diamond ni kanitafuta, aliniambia, sio alinitafuta, ujue Bigi na ninapokuwa nafanya kazi na wasanii wake, waga anapenda sana sometimes ana Twitter pale kwake kwa ajili ya marekebisho ya nyimbo hii hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo kanipa pongezi pia, ananiamini. Yeah.
Bwana, shukrani sana.
Shukrani sana.
Hebu nigie namba yako mwanangu.
Unajua unapoamua kumsaidia mtu, usimsaidie mtu ili ukamsimanga.
Unasaidia nani? Umemsaidia nani?
Wewe play your part.
Kwa hiyo hatutaki hiyo kauli yako kusema mimi nasaidiaga watu, hatutaki hiyo kauli, sio nzuri.
Ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz.
Natoa pole.
Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu huwezi ukafika mbali hata siku moja.
PTV Tanzania, Mungu awabariki. PTV Tanzania, Mungu awabariki.